Harakati za Bongo.
Rami, mambo vipi kaka?
Poa sana, mambo?
Fresh. Kwanza kwa hongera kwa kazi nzuri uliifanya.
Nashukuru sana.
Kwanza bajeti, nataka kujua bajeti ya ile kazi uliifanya ni kiasi gani, maanake kazi nzuri sana.
Kutokana na mimi ni associated producer, sio producer mkuu, lakini budget ili range kwenye dola 90,000 mpaka 100,000.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru.
Lakini nataka kujua lugha iliyotumika mule asilimia kubwa, tuseme asilimia 85 ni Kiingereza, lakini tukiangalia Tanzania tunazungumza wengi Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu ni moja ya aspect ya filamu ya kimataifa. Ukitaka kufanya filamu ambayo inatazamika dunia nzima, kwanza lazima utumie Kiingereza, lakini pia kwenye world market resources. Hapa tunazungumzia matawi ya kibiashara ya kidunia. Kwenye sinema lazima watu wanaoingia wawe wengi wao wanafahamu lugha ya Kiingereza. Lakini kuna matawi mengine kama IMDb ni wakala wa kimataifa ambao wananunua filamu za kimataifa, na wao lazima utengeneze filamu ambayo unazungumza Kiingereza ili iweze na wao pia wakauza. Lakini vile vile tayari tuko kwenye dunia ya Kiingereza. Hakuna nchi utakayoenda hawazungumzi Kiingereza. Kwa hiyo hii filamu sio tu ya Tanzania peke yake, ndio maana waandaaji wa hii filamu wametoka duniani, Marekani na Australia pamoja na Nigeria, waliungana pamoja kufanya hii filamu Tanzania na Nigeria.
Lakini tulitarajia subtitle ingekuwepo pale ya Kiswahili.
Okay, kwa sababu bado ni filamu ya dunia, lazima itazungumziwa Kiingereza, lakini ukisema unalenga local film market ndio utafanya subtitle ya Kiswahili. Yeah.
Matarajio yako kwa hii filamu yakoje?
Filamu hii imenipeleka pakubwa kwa sababu ndio filamu ya kwanza niliyofanya ya kimataifa, lakini pia iliweza kunisajili kwenye Africa Film Association kuwa mwigizaji wa kwanza wa Kitanzania kuingia katika soko la Nollywood, lakini vile vile ilinifungulia madirisha ya filamu zingine za Nollywood kama When Your Boyfriend Isn't Romantic, pamoja na filamu nyingine ambayo inaitwa Her Shoes. Tuna expect miezi miwili mbeleni kuipokea Tanzania na kuilaunch. Lakini vile vile hii filamu kama unavyoiona imeingia katika World Cinema Festival ya Azam kwa sababu imekidhi matakwa ya watazamaji ndani ya ukumbi wa sinema. Hivyo ni filamu yangu ya kishujaa ambayo imeweza kuwaonyesha Tanzania niliweza kuthubutu kwenda Ghana na kuenda kutafuta soko la nje, na hatimaye leo maitikio yake yakawa makubwa kama hivi.
Ya, umezungumza kwa filamu nyingine baada ya miezi kadhaa itatoka. Je, filamu hiyo umetia wapi, nchi gani? Tanzania peke yake na Nigeria au wapi na wapi?
Zote mbili nimefanyia Nigeria
Kwa nini Nigeria tu peke yake?
kwa sababu nikizungumzia bara la Afrika, Nigeria ndio wanayoshikilia soko la Afrika. Kwa hivyo na mimi kusajiliwa Nigeria na Africa Film Association, filamu nyingi huwa wanatengenezea Nigeria.
Na kuhusu kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Pampika na wengine Rammy Galis, vipi kwenye hilo?
Kwa sababu mimi nipo kwenye schedule za ratiba za filamu zao, wanaangalia filamu hii labda inamhitaji Rammy Galis, filamu nyingine haimhitaji. Kwa hiyo unakuta filamu zingine wanazokuhitaji wao wanakuwa tayari wameshapanga casting. Kama hizo filamu ambazo zinatarajiwa kutoka, mtaweza kuelewa nini ninachosema.
Okay, lakini pia unazungumziaje mwamko wa Tanzania kuja kuangalia filamu kwenye majumba ya sinema? Imekuwa ni mchache sana. Wewe labda unazungumziaje swala hilo?
Kufanya launching kwenye cinema ni moja ya aspect ya promotion za filamu. Lazima filamu watu watambue na filamu watu wajue kwamba kuna filamu sokoni. Kwa hii ni sehemu ya kuionyesha filamu mpya, lakini japokuwa Tanzania kwetu bado ni geni, lakini naona mwamko ni mzuri na watu wanajitahidi.
Watu wanajitahidi.
Yeah.
Kuna vitu gani ume experience kule Nigeria katika kufanya shooting za filamu ukilinganisha na hapa?
Wenzetu wametutangulia sana kwa sababu wenzetu kwanza wanatii kazi zao. Sisi tunatumia fursa ya majina yetu, lakini tunasahau hizi ndo ajira zetu. Tunasahau kwamba hizi ndo zinatupa majina yetu. Kwa hiyo unakuta celebrity mkubwa unafanya naye kazi, kwa mfano Sherry Igwe nimefanya naye kazi kwenye When Your Boyfriend Is Unromantic. Unakuta anaendesha gari kubwa ya mwaka 2000 labda ya 17, lakini anawahi yeye kufika location. Kwa hiyo unajikuta sasa yeye kuwa na vitu vya thamani havina thamani zaidi ya kazi yake. Nimejifunza hicho kitu. Na leo nimerudi Tanzania, nimekuwa na discipline kubwa na mimi nakuwa nawahi kuliko wenzangu hata nikiwa na shoot tamthilia ya Huba.
Harakati za Bongo.